Naam, bado tukiendelea kuzungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kule Zanzibar, mchezo wao wa nusu fainali ambao kwenda kukutana na Stellenbosch, timu ambayo imefuzu baada ya kumtoa Zamalek. Lakini wengi washabiki wa Simba walizani safari tena itakuwa ni Misri, lakini kwa surprise safari tena ni South Africa. Lakini kabla South Africa ni visiwani Zanzibar. Mchezo utapigwa pale Jumapili tarehe 20 hii Aprili. Lakini MZEE wa Ungo anazungumza nini mapema kabisa na yeye ndani ya boti tunazungumza michezo. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema, nashukuru alhamdulillah. Tarehe 16 leo tumeamka salama, tunaelekea visiwani Zanzibar kwenda kuangalia timu yetu, timu pendwa, timu ambayo inawakilisha bendera ya nchi. Tunaungana wote pamoja na mwenyewe mmoja wapo kwenda kushuhudia tunavyoenda kuwachinja watu. Stellenbosch tunaenda kuwafanya kama bucha.
Mnakwenda kuwachinja watu?
Stellenbosch tunaenda kuwachinja watu kama buchani. Yaani hao wametofautisha Stellenbosch na bucha, ni vitu viwili vinavyofanana, lakini tunachohitaji kuambia Watanzania wakae na matumaini, lazima tukawapige. Kama walikuwa na kusuasua walihisi safari yetu itaishia robo, yule mwaka robo ushakatika, sasa hivi tunaitwa mwaka nusu, wenyewe wametutunga jina lingine. Mwaka nusu, lakini tunachohitaji ni kombe. Mama Samia ajiandae, rais mpendwa wa nchi apokee kombe la shirikisho, na Hussein Mwinyi naye ajiandae kupokea kombe la shirikisho. Na ndio maana kwenda visiwani Zanzibar ni kwenda kuonyesha sisi wenyewe vile vile ni Waarabu. Ujue kama angepita Zamalek tungefanya vyovyote tunavyoweza, angefanyaje? Tungemuulia kwa Mkapa pale, lakini kapita Kunjani we na Bafeto tunaenda kumpiga.
Ndio nini hicho?
Ah, kizuru dada hicho. Yaani tunakijua, wenyewe tunakijua.
Kuna ni yake.
Kunjani yani safi, yani tunaenda kuwapiga.
Sasa kwa nini? Siri ni nini? Mapema sana.
Ah, mapema ujue siku zote kila kitu kinaandaliwa mapema. Na ndio maana msemaji alisema kama ulifanya mara moja basi fanya mara mbili yake ili tupate matokeo. Na ndio maana MZEE wa Ungo nimetoka leo Alhamisi, jiulize mechi Jumapili, lakini nimetoka Alhamisi mpaka Jumapili, maana kuna siku ngapi? Kuna zaidi ya siku 4 au siku 5. Mimi nitarudi Jumatatu, si ndio? Maana yake kulipiwa tu nauli tunaenda urudi 70,000, nauli 35,000, kurudi 35,000, kuna hoteli kufikia kule na masuala ya Simba. Hii ni moja ya chachu ya mpira. Ndio maana cha kwanza mimi kama MZEE wa Ungo najivunia toka nizaliwe ndo naika historia ya Simba kufika nusu finali, robo finali nimeona nimeshuhudia mwenyewe kwa Mkapa, Benjamin Mkapa, tunamuua yule Mwarabu.
Na ukiwa umeshuhudia hujasimulia.
Alhamdulillah, maana yake na mimi nahitaji kuonesha kizazi changu au na kizazi cha wenzangu nikija kuwasimulia kama mechi ya nusu finali nilikuwepo Zanzibar. Sihitaji kuangalia Baraka Mpenja au nani ananisimulia sijui goli limeingia. Nahitaji kuona kwa macho yangu Mpanzu JR aloshindana na boti. Kwa sababu Mpanzu bwana kaingia kwenye mashindano.
Ameshindana nini na boti?
Alipaa kwenye bahari hii na maboti ya Azam ya yote ama maboti ya nini sijui Zanzibar wani.
Volcano inaweza kushindana na boti?
Bwana we kapanda juu ya bahari, unaambiwa Azam huyo mtoto ana balaa. Maana yake Mpanzu anaenda kuonesha jitu. Mpanzu ana balaa. Yaani sasa hivi gunzo mzima. Mpanzu mmoja sasa na wachezaji wa Tanzania kwenye timu nyingine wote wajikusanye ndo Mpanzu huyu mmoja. Mimi ninachohitaji kuambia mashabiki wa Simba, siku bado tunayo, tiketi bado hazijaisha, tujitokeze Amani Complex tukafanyaje, tukajaze uwanja. Kwa sababu kama mimi MZEE wa Ungo nimetoka Kilindi, rais wa Kilindi, sasa jiulize kutoka Kilindi na rais wa Kilindi kutoka Kilindi mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam mpaka nafika Zanzibar, maana yake zaidi kuna 600,000 hivi ya ushindi inaweza ikakatika kwa sababu ya nani?
Rais wa Kilindi.
Ya Simba. Yote ni hamasa ya msemaji wetu Ahmed Ally. Hakuna msemaji, lazima tuongee ukweli katika ushabiki. Hakuna msemaji mwenye kujua mpira na kuhamasisha mpira kama Ahmed Ally. Na ndio maana alipofika Zanzibar aliwahitaji watu wa Zanzibar tufanye hamasa, na sisi wa Tanzania bara tuende tukaungane ili tufanye hamasa tupate ushindi wa goli 4, kwa sababu sisi tunachohitaji ni ushindi wa goli 4 au 3. Ili tukienda South tunajua tunahakikisha tuna ushindi mnene.
Sasa MZEE wa Ungo, unasema mnakwenda kumchinja mtu bucha. Nyinyi mmeita uwanja wa New Amaan Complex ni machinjioni. Tukiachana na hayo yote, kuna watu walisema kwamba hamvuki. Mlikuja na kauli mbiu hii tunavuka. Sasa saizi nimeona kumeanza kutapakaa kwanza mnakwenda kumchinja mtu, maana yake mnaenda machinjioni. Pengine imani kwa wanasimba ni kwamba na hii pia wanavuka, lakini majirani tunajua anasema adui muombe njaa.
Kweli siku zote hakuna mtu ambaye anayopenda mafanikio yako. Endapo hata sasa hivi hapo ulipo watu watapokuona unavyozidi kuendelea na kazi hii, unaendelea na Bwigane kama hivi, mtu mwingine hapendi, anahitaji yani akuwafanyie chochote ile ili uondoke, kwa sababu anajua unapata chochote, kumbe hajui Mungu anagawa riziki kwa kutokana na uhitaji wake, kwa sababu kama ingekuwa sisi binadamu ndo tunagawa riziki tusingepeana, lakini Mungu ndo anaopanga. Leo mzee wa ungo naenda sio kwa sababu ya uwezo wa mtu mwingine, zaidi ya Mungu pamoja na watu wengine waliozunguka. Na siku zote kwenye mafanikio lazima upate adui ili ufanikiwe. Usipopata adui utabweteka na utajihisi wewe ndo unaitawala dunia. Lakini mimi ninachohitaji kuambia mashabiki wenzetu ambao wanatamani siku kurudi nyuma, tunawaombea watuombee hivyo hivyo ili na sisi tukaze buti ili tukachukue ile kombe.
Mnachukua kombe.
Kombe hili baba, mimi nakwambia mwaka huu mimi sitaki kuamini ninapokuwa na furaha na hakika ili kombe litapochukuliwa mimi nitazimia siku tatu, kwa sababu hicho kitu lazima niongee ukweli.
Utazimia siku 3.
Nitaazimia siku tatu. Cha kwanza kabisa nitakuwa ni Mtanzania pekee ambaye naenda kuweka historia kama Simba naye alichukua kombe la shirikisho. Maanake hakuna nchi, hamna timu iliyochukua Tanzania hii kombe la mabara ya Afrika, si ndio? Maanake Simba ndio itakuwa timu ya kwanza, na hii nakuhakikishia kama hawa Stellenbosch tutapiga goli 3, Simba ile kombe anachukua. Kwa sababu gani? Kama goli 3 manake inatuonyesha sisi kabisa 79% za kwenda wapi? Finali. Manake tutamwenda South sisi tunaenda kudondoka.
Lakini wao wanaamini mna deni, wanasema kwamba wamerudi na medali, na wewe hakikisha ili uapprove long kwamba waamini kwamba una uwezo uchukue kombe.
Medali, ninachotaka kusema kwenye medali ya kwanza kuvaa, na ndio maana Tanzania timu ya kwanza kufanya mafanikio katika masuala ya mpira ni Simba peke yake, ndio timu ya kwanza. Manake Yanga mpaka sasa hivi hajavunja rekodi ya Simba. Manake kaifikia rekodi ya nani? Ya Simba. Manake Simba alifika kombe la Kafu hivi hivi finali, si ndio?
Wao wanasema ilikuwa kombe la Guardiola.
La Guardiola, lakini ni mashindano ambayo yanatofautiana majina, lakini unakuta ni shindano hili moja. Kama sasa hivi kuna NBC nini CRDB hawa. Zamani ilikuwa nani? Azam. Manake ni kombe hilo moja, manake ni majina. Tunachohitaji kujua Simba aliwahi kufika fainali au hajawahi kufika fainali? Kawahi kufika. Manake Simba anafikiwa rekodi yake, lakini kuvunjwa rekodi yake hakuna. Manake tunachohitaji sisi mashabiki wa Simba, nachoomba mashabiki na pamoja na viongozi tuungane tulilete hili kombe ili lile neno aliloliongea Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alivyosema kama Tanzania timu itaweza kuleta kombe ni Simba peke yake. Hicho kitu kinahitaji kwa kutimia. Na kingine vile vile Simba sasa hivi kuna mtu mwingine kaja pale kaeka mzigo ana balaa.
Nani huyo? Aliingia.
Hitaji mtoto wa Kiaya, mtoto wa Kiaya ana balaa, anamwaga miela.
Bwana, nilikuwa napitia comment hapo umenigusa za watu. Wanasema kwamba kuna, nimepitia kwenye akaunti ya semaji Ally Kamwe. Amesema da, kuna mtu anajua kuwachota watu akili.
Unajua kumbe kitu siku zote mtu akiwa karibu na bosi afu anaokota hela, ujue mchawa pembeni ambaye anatamani nafasi lazima aongee. Hivi mtu anakuambia kabisa anaweka zaidi ya bilioni 7 kwa mwaka, kwa mwaka, maana yake sio hela ndogo. Bilioni 7 kwa miaka mitano, 34, 38, pointi sita, si ndio?
438. Kwa mwaka 5 point.
Bilioni 5.6 sio ndogo kwa Tanzania hii. Ukipata mwekezaji wa design hiyo kukuletea jezi, ujue ni mtu ambaye anaipenda kweli timu. Na acha hiyo, tukasema chagueni mchezaji wowote mmoja nitamlipa mimi. Sasa kama tukimtaji Feitoto aji?
Kwa nini Feitoto?
Feitoto tunamtaka yule mtoto. Na ndio maana hii surprise tumekuja kuileta Zanzibar, tunamheshimisha Feitoto. Maana yake Feitoto atapokuja Simba anajua Simba walinifanyia nini katika nchi, katika nini yangu.
Kwa hiyo nyinyi hapo tetesi zilikuwa ni kwamba Azam wanahitaji pesa nyingi sana. Wakasema Simba na hiyo hela hawezi kuitoa. Kwa hiyo mdhamini amekuja, kwa hiyo Feisal mnaona njia nyeupe.
Feitoto toto mtoto Finest, yule mtoto ana balaa. Yaani hatuna namba 10, hakuna namba 10 Mtanzania alotokea kama Feitoto. Feitoto lazima ajachezee Simba na lazima aweke historia. Ujue kuna watu sana walimuongelea Feitoto vibaya, lakini sitaki sana kuambia maneno yao. Kikubwa mimi nachoomba mdhamini aliokuja pamoja na viongozi watufanyie na sisi surprise. Mashabiki tumeitika kweli, basi na sisi watufanyie surprise ya Feitoto kuja Msimbazi. Mwakani tumuone pale akishirikiana na Mpanzu. Maana ukipata combination ya Mpanzu pamoja na Feitoto, ukija kupata huku Kibu, hiyo Simba haikaliki, hata ukienda Spain unampiga mtu wote. Mimi ninachohitaji kukwambia kitu kimoja tu. Simba ni timu kubwa, na ndio maana hata siku zote wanapowaambia Simba akitoka nje ya Tanzania anaenda kuonesha ukali wake. Wewe jiulize, kila siku tunafika robo, kila siku tunafika robo, ni ukubwa wa Simba. Ile robo ndio imesaidia leo siku kufika wapi? Kufika nusu. Umeelewa? Yote hiyo ni moja ya mpira. Umeelewa? Moja ya mpira. Mimi mzee wa ungo sitaongea sana kwa sababu gani? Nina jambo kubwa la kufanya ambalo la kuipeperusha bendera yangu ya Tanzania. Kikubwa mashabiki wa Simba.
Ungo uko wapi kwanza?
Ungo upo. Ungo utauona tu. Na tukifika Zanzibar kwenye hamasa, mimi siwezi kuondoka na ungo wangu. Ule ungo ndo kila kitu.
Ungo wa heli ule.
Ule ungo.
Sisi tunaamini kwenye ungo mambo tofauti.
Mimi nataka nikuulize swali tu. Toka ujue ungo Simba anafanya balaa tu. Simba unasikia nusu finali. Simba sasa hivi anakuwa gumzo Afrika, sasa hivi anashika nafasi ya 4. Alafu nakupa tena siri. Katika vilabu vya dunia Vitavyoenda kushiriki Simba naye atakuwepo kwa sababu katika nafasi 4 ndio zinaweza kushiriki klabu bingwa ya dunia. Maana yake tunaenda kukutana na Barcelona, tunaenda kukutana na Real Madrid, Simba yumo.
Kuna timu ya kukutana na Barcelona.
Simba ile tulikutana na Sevilla, Sevilla anampiga Barcelona, tulitoka mechi ngapi? Goli 4-5. Maana yake mimi ninachohitaji kuambia mashabiki wa Simba wasikatishwe tamaa na maneno ya watu. Hawa mgongo wazi wanaumia. Yaani hata mimi sasa hivi nilipo Yanga akifanya vizuri lazima niumie. Yanga lazima afanyaje?
Kwa hiyo Yanga anaumia kiu.
Kiufupi anaumia, na kuna wengine wanajikanyaga kanyaga huko utasikia mpaka wameacha Simba sasa hivi unakuta wameenda kuingia kwenye masuala ya mahaba huko sasa hivi wanaachwa, unakuta wanaumia. Zalisa sasa hivi kaudi kwao bwana, unalijua hilo?
Ya Zailisa anatoka
Si ndio huyo huyo mbaye mmoja anatupondea na sisi. Yaani kaacha mpira sisi tumefurahi Zalisa mtoto mrembo kama yule akaenda mtu kama yule.
Kwa hiyo wana Simba mmefurahi. Furahi ndio kuvunjika.
Sisi tunashukuru.
Kwanza si mwanaume pia.
Mwanaume lakini alitudharau sana, mwisho wa picha alitaka kutrend kupitia Zailisa. Zailisa ni mtu ambaye anajulikana sana. Mimi ninachohitaji kukwambia, mimi ninachotaka niwaambie wana Simba watulie, kuna watu washaingia kwenye choo cha kike wakati ni wanaume. Mimi hicho kitu nataka niwaambie kabisa. Kuna watu washaingia choo cha kike wakati ni wanaume, lakini ninachotaka kuambia tuombe dua, sitaki kuongea sana, tuombe dua tarehe 20 siku ya Pasaka tukawapiga Stellenbosch ili tukienda South wataenda kutuwakilisha South, tunajua tuna matumaini tumeshinda goli 3 au 2.
Wakati ni wanaume.
Yaani mmoja mimi kwangu naona nitaondoka nitalia sana, lakini nikipata goli 2 au 3 nitafurahi na nakualika. Kama nitashinda goli 3 nakualika, nitakuchinjia mbuzi mzima kwa ajili yako. Yaani shike kabisa, naahidi MZEE wa Ungo.
Huyo mbuzi huyo.
Naahidi kama nitashinda goli 2 au 3 karibia nikisharudi, maanake Amani hapa nimerudi Tanzania, nisharudi wapi?
Afrika hapa Amani.
Tanzania bara. Umeelewa vizuri? Sasa hivi tupo Tanzania visiwani. Maana yake tunaporudi Tanzania bara nitaenda kuchukua mfugo wangu Kilindi kule kama rais wa Kilindi.
Kwa hiyo hizo goli tatu unasemea mkishinda katika uwanja wa New Amani.
Uwanja huu hapa. Maana yake mimi na goli 3 njoo chukue mbuzi Kilindi.
Mbuzi, nije kuchukua mbuzi Kilindi. Bwana watazamaji wanaona eh?
Leo tarehe 16 siwezi kuahidi kitu ambacho cha uongo. Mimi ninachohitaji kukwambia nina mifugo zaidi ya 200, nishindwe kukupa mbuzi mmoja.
Uzuri bwana, game inapigwa Pasaka. Kwa hiyo mimi Jumatatu ndio siku nitakayokuwa nasherehekea, maana ndio siku ya mapumziko.
Pasaka siku hiyo. Na tutafika mapema tu Dar es Salaam. Kikubwa tu tuombe dua tushinde goli 3. Ukiona goli 3 mimi nishike shati kabisa, MZEE wa Ungo tuondoke Kilindi ukanipe mbuzi wangu naenda kukupa.
Okay, shukrani sana. Zungumza na mashabiki basi.
Mashabiki ninachofurahi, shabiki wa Simba, shabiki wa Azam, shabiki wa Yanga pamoja ambao hawatupendi, dua zenu. Mimi nataka niongee ukweli, sitaki.
Mbona umetaja mashabiki wote majina yao afu wengine umesema ambao hawatupendi?
Na wengine hawatupendi. Mimi ninachoomba
Ambao hawatupendi akina.
wapo makuli wenyewe wanaitaga wa migongo wazi. Yaani ujue katika nchi hii kuna watu ambao walishakuaga watumwa kila siku na wanashindwa kila siku. Na kingine ambacho wanashindwa, wewe jiulize, mpaka sasa hivi kesi yao imeenda, lakini mwisho wa picha mpaka sasa hivi kesi haijaongelewa, lakini mechi itachezwa. Mechi itachezwa.
Wana Simba mna imani mechi itachezwa, wao wanasema hawachezi.
Mechi itachezwa sababu gani? Ujue siku zote mpaka sasa hivi viongozi wanashindwa kuwapa mrejesho mashabiki wao sababu gani? Mechi lazima itachezwa sababu ili swala linaenda kisheria. Kama kanuni inasema lazima marefari wapo na kamishna mchezo lazima awepo, pamoja na bodi ya ligi zote lazima iwepo. Siku ile katika ile mechi hakuna mtu yoyote ambaye alikuwepo, maana yake mechi kuchezeka ni lazima. Hata CAF walipoenda waliambiwa hayo, walikuwepo viongozi husika katika hiyo mechi hawakuwepo, maana yake hiyo mechi ilivunjwa kisheria. Maana yake mkaongee mashabiki wa Yanga waondokane na ule ujinga ambao wakupeana matango pori, wakae wajitafakari, mechi ichezwe, ligi iendelee, ishe. Simba sasa hivi sisi tunacheza vizuri kimashindano ya kimataifa. Hivi leo Simba useme eti anamuogopa Yanga wakati anacheza na timu tishio duniani kama Stellenbosch katika ligi ya South wapo nafasi ya 3 kama sikosei. Wa kwanza yupo Orlando, wa pili yupo Mamelodi, wa tatu yupo yeye. Maana yake mimi ninachohitaji kuambia Simba ni timu nzuri, Yanga nao ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri kama Aziz Ki, Pacome, sifichi, ujue mimi mpenzi wa mpira. Hata leo nikiambiwa Aziz Ki anakuja Simba, mimi nakuwa sitoamini. Au Pacome anakuja Simba, sitoamini kwa sababu wachezaji nawapenda sana. Hao wachezaji
Wewe unamuelewa Aziz Ki na Pacome?
balaa, kwa sababu wanajua kwenye kujua mtu lazima tuseme ukweli. Aziz Ki anajua, Pacome anajua, lakini viongozi wa Yanga wanashindwa kuendesha mpira, hawana sifa ya kuwa viongozi. Injinia akashakuwa injinia, maana ni injinia majengo, lazima akafanye majengo.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri, safari njema, ufike salama.
Nashukuru nawe ufike salama ili ukashuhudie siku ya historia tarehe 20, siku ya Pasaka, watu wanakula mpunga, wanakula biliani, kuna ile pila biliani, na siku hiyo ndio siku itopikwa nini? Biliani. Karibia sana New Complex.
Bwana huyo ndo mzee wa ungo hapa ndani ya boti, safari kuelekea kule visiwani Zanzibar. Unguja yeye anasema wanahitaji magoli matatu, lakini pia wanahitaji kumtoa Stellenbosch na kuendelea hatua inayofuata. Mimi ni Cosmo Constantino, CEO presenter wa michezo. Tunaluka, hii ni Bwigane TV kuelekea Zanzibar. Suni tutaripoti kutokea kule visiwani Zanzibar. Karibu.